Nini tumekutana pande zote mbili? Nadhani sosi kubwa ni mkuu wa wilaya Hanang' baada ya kupokea tuseme ni kero au malalamiko kutoka kwenye kata ya Lalaji ambayo ikiongozwa na Mheshimiwa diwani aliyezungumza kwa ufupi hapa, lakini mwenyekiti wetu wa kijiji cha Diloda yupo. Kulikuwa kuna vurugu vurugu, Mheshimiwa DC, na kama unavyojua sisi wakuu wa wilaya tunasimamia amani. Unapoona sehemu haina amani, ni lazima mkuu wa wilaya usimame. Kwa mimi nilienda kwenye kijiji, kwenye ziara ya ilikuwa ni kijiji cha Mureru, lakini kero kubwa ilikuwa ikizungumzwa msitu. Na mimi kwa sababu nilikuwa mgeni kipindi hiko cha mwezi wa tatu, nilikuwa sijaufahamu vizuri. Lakini huwezi ukasema ukapuuza kelele za wananchi, kwa sababu tumekuja hapa kumsaidia Mheshimiwa Rais, na tunahitajika wilaya zetu ziwe na utulivu na maana kwa nchi nzima. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, nilivyokuambia na wewe nikushukuru sana kwa ushirikiano wako, ukasema tukutane pande mbili. Kwa hiyo tukakutana pande mbili, kuu ya Singida na kuu ya Hanang', tukafikia mwafaka. Na mwafaka ni leo, tumesema leo tukutane pande zote mbili. Lakini mimi na wewe sisi ni wasimamizi, wataalamu watatuongoza. Kwa maana wenzetu wa Hanang' wanasema mipaka yao inaingiliwa. Na mimi kwa sababu ya ugeni wangu na si mtaalamu, mimi nikupongeze sana kwanza. Tumpigie Mheshimiwa DC wa Singida makofi. Kwa sababu yeye angesema sisi kwetu hakuna shida, wewe pambana na hali yako. Lakini kwa sababu tunafanya kazi kama timu, akasema haiwezekani mkuu wa wilaya Hanang' tukutane. Na ndio maana tuko hapa kuhakikisha kwamba kwenda kuona ile mipaka. Na mipaka sisi leo sio wasemaji, mipaka ile ni ya wakuu wa mikoa, ila tu tunajua kwamba wataalamu wakituongoza kwamba mimi kama mkuu wa wilaya Hanang' kwangu mwisho hapa. Kwa nini tumekutana pande zote mbili? Nadhani sosi kubwa ni mkuu wa wilaya Hanang' baada ya kupokea tuseme ni kero au malalamiko kutoka kwenye kata ya Lalaji ambayo ikiongozwa na Mheshimiwa diwani aliyezungumza kwa ufupi hapa, lakini mwenyekiti wetu wa kijiji cha Diloda yupo. Kulikuwa kuna vurugu vurugu, Mheshimiwa DC, na kama unavyojua sisi wakuu wa wilaya tunasimamia amani. Unapoona sehemu haina amani, ni lazima mkuu wa wilaya usimame. Kwa mimi nilienda kwenye kijiji, kwenye ziara ya ilikuwa ni kijiji cha Mureru, lakini kero kubwa ilikuwa ikizungumzwa msitu. Na mimi kwa sababu nilikuwa mgeni kipindi hiko cha mwezi wa tatu, nilikuwa sijaufahamu vizuri. Lakini huwezi ukasema ukapuuza kelele za wananchi, kwa sababu tumekuja hapa kumsaidia Mheshimiwa Rais, na tunahitajika wilaya zetu ziwe na utulivu na maana kwa nchi nzima. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, nilivyokuambia na wewe nikushukuru sana kwa ushirikiano wako, ukasema tukutane pande mbili. Kwa hiyo tukakutana pande mbili, kuu ya Singida na kuu ya Hanang', tukafikia mwafaka. Na mwafaka ni leo, tumesema leo tukutane pande zote mbili. Lakini mimi na wewe sisi ni wasimamizi, wataalamu watatuongoza. Kwa maana wenzetu wa Hanang' wanasema mipaka yao inaingiliwa. Na mimi kwa sababu ya ugeni wangu na si mtaalamu, mimi nikupongeze sana kwanza. Tumpigie Mheshimiwa DC wa Singida makofi. Kwa sababu yeye angesema sisi kwetu hakuna shida, wewe pambana na hali yako. Lakini kwa sababu tunafanya kazi kama timu, akasema haiwezekani mkuu wa wilaya Hanang' tukutane. Na ndio maana tuko hapa kuhakikisha kwamba kwenda kuona ile mipaka. Na mipaka sisi leo sio wasemaji, mipaka ile ni ya wakuu wa mikoa, ila tu tunajua kwamba wataalamu wakituongoza kwamba mimi kama mkuu wa wilaya Hanang' kwangu mwisho hapa.